Mti badala ya kutumia masaa 2 anakata kwa ndani ya dakika 10 ameshakata. Ndio maana Abraham Lincoln aliwahi kuambiwa, ukipewa masaa 5 ya kukata mti utatumiaje muda wako? Akasema nitatumia masaa 4 kunoa shoka langu, alafu saa 1 ndio nitakuwa nakata shoka. Bahati mbaya kuna watu wanataka kate nani mti kwa masaa 4, maana anatumia nguvu mno. Na ndio maana kusoma kitabu ni kuokoa muda. Yaani unaposoma kitabu unaokoa muda. Kuna vitabu vya aina mbalimbali. Kwa mfano nyinyi watu wa afya, tumia muda wako 50% soma vitabu vingine, alafu 50% soma vitabu vya profession yako, ili baada ya muda utakuwa mzuri kwenye kazi yako, alafu pia utakuwa mzuri kwenye mambo mengine. Sawa, utakuwa so good in every area. Kama ni kiongozi, kama ni nesi, kama ni mtu, everything goes well. So, lakini vile vile unapaswa kuwa na positive attitude. Usiwe mtu ambaye likitokea tatizo dogo tu linakuvuruga kabisa. Ukiona ka message kadogo tu kwenye simu, mke wako au mumeo, unavuruga kabisa. Si ndio jamani? Soma kitabu kama hiki. Usihangaike na vitu vidogo vidogo. The Power of Positive Thinking. Ni kitabu kinakufundisha jinsi gani kuona maisha kwa upande wa chanya zaidi. Alafu pia ujikubali. Kuna watu wengine hawajikubali vile vile. Unataka kukutana na mtu ambaye hajikubali. Yaani ana potential zote lakini hajikubali. Kila siku jiambie mimi ni amazing. Hebu sema kwamba niko amazing. Sema niko amazing. Jiambie wewe, usisubiri watu pia wakwambie. Sometimes wanaweza sikwambie, si ndio? Jikubali hivyo hivyo ulivyo. Kuna binti mmoja alienda kushiriki mashindano ya kuimba. Yule dada alikuwa na changamoto moja. Alikuwa na shida meno yalikuwa hajajipanga vizuri. Kwa hiyo wakati anaimba alikuwa anafunga mdomo ufungui. Jaji mmoja akasimama akamwambia, mimi nimeona una kipaji kizuri, ila shida moja tu. Una kitu unachoficha. Funguka. Anza kuimba bila uoga. Yule binti akaanza kuimba bila uoga, akawa namba moja. Kitu gani kinakurudisha nyuma? Unaweza kugeuza hicho kitu kuwa asset. Sawa jamani? Kuna mtu mwingine haoni leo lakini anatafuta kitu kingine cha kufanya, anafaulu dunia na dunia inamjua kabisa wakati haoni. Wewe unaona, una macho, miguu yote miwili unayo. Hivi unaweza kumlalamikia Mungu? Kuna watu wanamlazimisha Mungu kila siku, wanapiga sala ndefu sana, kumbe Mungu ameshakupa kila kitu. So my friends, this is it. Na wale ambao mnajiandaa kama CEO, unajiandaa kwa katibu mkuu labda wizarani, soma hiki hapa. Seven Habits of Highly Effective People ni kitabu ambacho kinafundisha kwa kiongozi. Tabia za mafanikio. Unaambiwa wewe uweze kuwa mtu wa mafanikio, hakikisha kwamba kuwasaidia watu wengine wafanikiwe na wewe utafanikiwa. Penda kuwasaidia watu wengine wafanikiwe na wewe utafanyaje wapi? Utafanikiwa. Yes, you need to help many people be successful and you will be successful in long run. Shida watu wana stress kwa sababu gani? Muda wote anajiwazia yeye. Kuna mtu mmoja aliwahi kutembelea mbinguni, alafu mwingine akatembea kuzimu. Alipofika kule kuzimu akakuta watu wana mikono ambayo haijikunji. Chakula kilikuwa kingi sana lakini watu walikuwa wanakufa kwa njaa. Kwa sababu mkono kama umejikunji siwezi kula, kwamba huo mkono hauwezi kufika mdomoni. Kwa hiyo kila mtu anataka kula lakini alishindwa na watu wanakufa. Lakini mwingine akaenda mbinguni akakutana pia watu wana mikono ambayo haijikunji. Ila walichokuwa wanakifanya mbinguni, kila mmoja alikuwa anamlisha mwenzake. Unaelewa vizuri? Kila mmoja alikuwa anachukua chakula anamlisha mwenzie. Kwa hiyo kule mbinguni walikuwa wanaishi vizuri, wakati kule kuzimu wao kila mmoja anataka ale peke yake na mikono haijikunji, walikuwa wanakufa na njaa. Kwa hiyo selfishness is very bad. Nikwambie wote mabig achiever kwanza wana timu ya watu. Na ili awe na timu ya watu lazima aweze kuwasupport wale watu, si ndio? Wengi wenu mnafanya shughuli, wengine mnafuga kuku hapa, mnalima matikiti. Sasa hiyo timu yako unaiwekaje ili iweze kwenda mbali? Unawawazia. Kuna mzee mmoja pale Riverside ana baa. Mmoja wapo ya mabamedi kwenye baa yake amekaa nao kwa miaka 20. Amemjengea nyumba. Yaani anamshukuru yule barmaid amekaa kwenye baa yake ilikuwa ndogo mpaka leo hii ni baa kubwa mpaka kuna vyumba 10. Amemjengea nyumba yule barmaid. Sasa hayo ni mambo ya uongozi. Sawa jamani? That is the leadership. Ukikutana na mtu ana tabia zifuatazo, ana tabia ya kupanga vitu afu anaahirisha, alafu anachelewa sana kazini kila siku, mpe kitabu hiki hapa kitamsaidia. Eat That Frog. Eat That Frog ni kitabu kinachofundisha kwanza kuwa mtu wa kutake action, time management, alafu usiwe mtu wa kupanga alafu unaahirisha ahirisha. Kinaitwa Eat That Frog. Kula chura maana yake ni kwamba unafanya kitu ambacho kinakusumbua. Yaani kuna watu wanapanga kesho, kila siku kesho, kesho mpaka lini, si ndio? Ana procrastination sana. Hebu soma kitabu hata kama kijana wako, mpe zawadi ya kitabu asome. Ukialikwa kwenye harusi, usipeleke vyombo, peleka vitabu. Watu wasome. Vitu vyombo anafanya Kariakoo mwenyewe, si ndio? Kwa sababu vyombo vimeenea kila mahali, lakini vitabu ni changamoto. Peleka vitabu kama hivi. Unaona kitabu ni cha motisha.
Na unaambia kwamba hakunaga mtu mzembe, ila kuna watu ambao hawana motisha.